Wasiwasi umeibuka upya katika kaunti ya Tana River kufuatia ongezeko la wasichana wanaowacha shule baada ya kupachikwa mimba, baadhi ya waathiriwa wakiwa ni watoto wa hata miaka 13. Faisal Abdurrahman anaarifu zaidi kutoka Tana River.
Kimekuwa ni kitendawili kisichoonekana kupata uteguzi wa haraka miaka nenda miaka rudi. Takwimu za taasisi za data na afya zikiashiri kuwa zaidi ya wasichana 13,000 huacha shule kila mwaka kutokana na mimba za mapema. Kaunti ya Tana River ni moja ya zile zilizoorodheshwa kuathirika na tatizo la mimba za mapema. Farhia, ambalo si jina lake halisi, ana miaka 14 tu na sasa ana ujauzito wa miezi 7. Msichana huyu yatima sasa akilazimika kukatiza masomo yake akiwa darasa la 7.
Na ningependa nikijifungua niendelee kusoma.
Mita chache kutoka anapoishi tunakutana na binti mwingine. Msichana huyu pia anaishi na ulemavu. Anaripotiwa kupachikwa akiwa darasa la 3, jambo ambalo lilimfanya kuacha shule. Mwanawe wa kike sasa akiwa na miezi 5, maisha yao sasa yakiwa njia panda.
Tukapatana kijana mwingine kama rafiki tu, tukatembea pamoja, kanidanganya tu, kaniweka mimba, akatoroka.
Na si hayo tu, katika eneo la kitaifa tunakutana na binti mwingine wa miaka 11, naye vilevile alipachikwa mimba akiwa mchanga. Hili likiwa dhihirisho kuwa tatizo hili huenda likawa baya zaidi endapo mikakati bora haitawekwa.
Hapa kuna umuhimu ya rescue center, na pia hawa mashirika wapange training za awareness ya kujulisha hawa watu na hasa ku mobilize hizi mambo kuwa ni mbaya nini hivyo kwa wazazi.
Watoto wanaookolewa wanapata hisani kutoka kwa shirika la Hoya Macaan Community linalohakikisha wasichana hao wanarejea shuleni kuendelea kujenga maisha yao ya hapo kesho.
Wasichana wanakaa ile nyumba munaiona pale nyuma ya hao wasichana wanaishi pale, hawana chochote mbele na nyuma, si chakula si nini, ni mimi ndo nasaidia wao kurudi shule.
Endapo hatua za dharura hazitachukuliwa, mimba za mapema na dhulma dhidi ya msichana wa kike itavuruga mustakabali wake. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka Madogo, kaunti ya Tana River.